Ukweli ambao wengi hatuhitaji kusikia ni kwamba uzima wa milele hauji kwa kuwajua watu, na uzima wa milele hauji kwa kuwa mfuasi wa kiongozi yoyote wa kidini, na uzima wa milele hauji kwa kutoa vitu. Biblia inatufundisha ya kwamba uzima wa milele unakuja kwa kumjua Mungu, Mungu wa kweli, sio kujua miungu. Na tunaposoma katika kitabu kile cha Yohana sura ile ya 17 na aya ile ya 3, Biblia imeandikwa, na uzima wa milele ndiyo huu, wa kujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo uzima wa milele hauji kwa watu, uzima wa milele hauji kwa vitu, bali uzima wa milele unakuja kwa kumfahamu huyu Mungu, Mungu wa kweli, na kuishi sawasawa na mapenzi yake. Hivyo tunapoishi katika ulimwengu huu, tujikite kumfahamu huyu Mungu, na tunapomfahamu huyu Mungu tuishi sawasawa na mapenzi yake. Hapo ndipo ambapo tunao uwezo wa kupata uzima wa milele ambao ndiyo shauku yangu na ndiyo shauku yako kuulisi ama kuishi katika maisha ya umilele. Mungu na akubariki sana.